Haleluya, watu wa Mungu. Naitwa Prophet Dominic Mndeme toka Wokovu na Baraka, Dar es Salaam, ama Salvation and Blessed Ministry. Leo napenda kuzungumza na watu juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea duniani na hata kwenye taifa letu la Tanzania. Kwa mfano, leo tunapigana vita kubwa, vita ya ugonjwa wa korona. Korona ni vita kuu ya tatu ya dunia inayopiganwa katika afya za wanadamu. Lakini matunda ya magonjwa haya yanatokana na masuala ya kumwacha Mungu, watu kuenenda katika akili zao, watu kuenenda kwa akili zetu wenyewe. Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28, nikianza mstari wa 14 nitasoma mpaka mstari wa 20. Utaona kwanza namna ambavyo shida inayoweza kumkuta mtu asiyetii sauti ya Bwana Mungu. Musa alikuwa akiwaambia wana Israel wakati alipowatoa au akiendelea kuwatoa Waisraeli kule Misri kwenye utumwa. Mungu alisema na Musa, Musa akawaambia wana Israel maagizo ambayo Mungu anataka wao watende. Nataka nikuambie kitu kimoja, usipomtii Mungu hakuna kitu ambacho kinafanikiwa kwako. Hata taifa ambalo halina hofu ya Mungu, hata taifa ambalo linamwacha Mungu, hata taifa ambalo linakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, hilo taifa mwisho wa siku ni mbaya. Lakini pia taifa ni mfano wa familia uliokuwa nayo. Familia yako ikoje? Ukoo wako ukoje? Uzao wako ukoje? Kama mnamwacha Mungu ni ngumu sana kufanikiwa, na hata kama mtakuwa mmefanikiwa, mafanikio yenu yanayo shida nyingi. Ndio maana kuna wakati unakuta familia ina fedha ya kutosha, ina maisha mazuri, lakini magonjwa ya sukari hayakauki, shida haziishi. Ni kwa sababu tumemwacha Mungu. Haya magonjwa ambayo leo unayaona, kulikuwepo si na Ebola, kulikuwepo na nini, hata ukimwi, ni magonjwa ambayo wameyatengeneza wanadamu wenyewe. Kuna mahali kwenye Biblia anakuambia Mungu akawaacha waenende kwa akili zao. Kwa Mungu anatuacha tuenende kwa akili zetu sisi wenyewe. Naomba utambue kuwa hata shida unazopitia, yamkini kila unalofanya unahisi haliendi sawasawa. Usijiulize kwamba umerogwa, inawezekana mchawi ni wewe mwenyewe. Yamkini kuna mambo ya kimungu Mungu anakuambia ufanye, hautekelezi. Hata maagizo tu ya kutekeleza yale ambayo Mungu anataka utekeleze kwa ajili ya kufanikiwa kwako utekelezi. Kinachofuata kwako ni mapigo. Sio kila changamoto unazopitia ni Mungu, ni shetani ameweka ama ni mchawi ameweka. Changamoto nyingine ni matokeo ya maisha unayoishi ambayo yamemwacha Mungu. Unajifanya umejiumba mwenyewe. Nataka nisome sura ya 28 Kumbukumbu la Torati mlango wa 28, nitasoma mstari wa 15 mpaka mstari wa 20. Inasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa na mashambani. Litalaaniwa na kapu lako na chombo chako cha kukandia. Utalaaniwa na uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Unaona, Biblia inatuweka wazi, endapo mtu hataisikia sauti ya Mungu, kama wewe ambaye unaambiwa utekeleze jambo fulani la kimungu litekeleze, Wewe unaambiwa fanya jambo hili la kimungu kwa wakati ulifanyi, unafanya kwa wakati ambao wewe unautaka wewe. Kinachofuata kwako ni laana kubwa. Kinachofuata kwako ni mapigo makubwa. Inawezekana ukajiona umefanikiwa sasa hivi, lakini nataka nikuambie mafanikio yako si lolote, si chochote, maana yanaambatana na mapigo makubwa juu ya maisha yako na juu ya uzao wa tumbo lako. Unapoambiwa litalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, maana yake Mungu ataruhusu njaa iingie ndani ya familia yako. Mungu ataruhusu njaa iingie ndani ya maisha yako. Mungu ataruhusu njaa iingie ndani ya ukoo wako. Maana yake kuna wakati utatafuta hata chakula utakosa. Kuna wakati utahitaji kunywa hata uji utakosa. Sio kwamba ulirogwa, umejiroga mwenyewe kwa kuiacha sauti na kutotii sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini pia maongeo ya kondoo zako na wadogo wa kondoo zako na ng'ombe zako, maana yake chochote utakachokipanga kukifanya chenye kukufanikisha, chenye uzalishaji, chenye uzao, hata kama hicho kitu kilikuwa kimezalishwa kinafanikiwa, hicho kitu mwisho wa siku ni lazima kitakufa. Hakiwezi kuleta matokeo mazuri, na hata kama kileta matokeo mazuri, baadaye hayo matokeo yanakuwa ni mabaya. Lakini unaona mstari wa 19 sema utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa na utokapo. Usiposikiliza sauti ya Mungu, haijalishi utakimbia, utaenda hata kama Marekani ataenda wapi, lakini laana zitakufuata mahali popote ulipo. Mahala popote utakapokanyaga laana zitakufuata. Utalima sana, utavuna na utavuna kidogo. Utafanya kazi nyingi, utapata fedha haitakutosheleza. Na hata ukipata fedha, kunaruhusiwa mashambulizi ya magonjwa, dhiki na shida inaingia. Ndugu yangu mpendwa, mstari wa 20 Biblia inasema Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako, kwa hata uangamie na kupotea kwa upesi kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Yaani lolote utakaolifanya utakuwa na mashaka kwamba inawezekana nakosea, inawezekana sitendi sawa sawa. Hata kama unatenda sawa sawa utahisi na mashaka. Kinachotokea ni wewe kukemewa. Kila mtu utamwona hakupendi. Kazini utaonekana hupendwi, ndugu zako utaona hawakupendi, jamaa atakuona hakupendi, rafiki wako atakugeuka, mke wako, mume wako atakugeuka, kama ni ndoa itakuwa vurugu. Yaani kila eneo utakalopita wewe kwa ajili ya maisha yako litaharibika, hauwezi kufanikiwa, utaishi kwa machungu. Ndio wengine wanakata tamaa wanakufa, ndio wengine wanakata tamaa wanakunywa sumu. Ni kwa sababu ya yale ambayo wameyaacha kuyatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Usipokwenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, usipoisikiliza sauti ya Mungu na kutekeleza maagizo yake kwa wakati, nataka nikuambie hauwezi kustawi. Hata kama ni kiongozi wa taifa, hata kama ni kiongozi kwenye idara fulani, ikiwa hautendi haki, ikiwa kuna vitu haviko sawasawa, ikiwa kuna mambo hayaendi sawasawa, nataka nikuambie ukweli, mwisho wa taifa ambalo linamwacha Mungu ni uangamivu. Ndio maana wa Israel hata mahali wakati wanatoka kule utumwani, walipogeukia miungu yao, wakamwambia Haruni, tutufanyie mungu wa ndama. Wakati Musa yuko kule mlimani, wakafanya mungu wa ndama, wakaabudu. Yani waliiacha njia ya Mungu. Kilichofuata ni mapigo, kilichofuata ni shida. Mungu alichukizwa. Mungu apendezwi na udhalimu, Mungu apendezwi na uonevu, Mungu apendezwi na umwagaji wa damu, Mungu apendezwi na machozi ya watu, Mungu apendezwi na mambo ambayo yanakwenda kinyume na mapenzi yako. Haijalishi wewe ni dini gani. Sikiliza, nataka nikuambie, mbinguni hakuna kanisa wala mbinguni hakuna msikiti. Mbinguni kuna jehanamu na kuna paradiso, kuna pepo. Hakuna kanisa kule mbinguni, wala hakuna msikiti, wala hakuna mbingu ya mchungaji wala nabii wala mtume wala shehe wala nani. Kule mbinguni kuna mbingu ya watakatifu tu, wale waliosikia sauti ya Bwana Mungu. Na nataka nikuambie, matunda ya mbingu unaanzia ukiwa hapa hapa duniani. Vile unavyotenda mambo mema, vile unavyosikiza sauti ya Mungu, ndipo utaona kustawi kwako. Kinyume na hapo, hautaona kustawi kwenye maisha yako. Sikiliza, kiongozi kwenye idara yako, tenda haki. Kama ikiwa una hudumu, unatumika kwa Mungu, tenda haki. Mungu apendezwi na udhalimu. Taifa ambalo halitendi haki, kinyume chake inakuja laana. Hata kama hilo taifa lilibarikiwa, hata kama hilo taifa lilikuwa na mibaraka mikubwa, likiwa litende haki, Mungu analaani. Sasa taifa linaanza ndani ya familia yako.
Hiyo familia yako ndiyo taifa la kwanza kwako. Je, familia yako inakuzungumza nini? Ni sawasawa na mtu ambaye una maisha mazuri, una fedha, umejaliwa kipato kiasi, lakini ndugu zako huwajali. Familia yako haijui maisha, haijui ubora wa maisha yako, ni sifa tu. Wewe unakula milo mitatu, mama yako anakula mlo wa kubahatisha. Wewe unasomesha ndugu wa mke tu, ndugu zako wamekaa tu. Wewe unasomesha marafiki tu, ndugu zako wamekaa tu. Unasaidia majirani, ndugu zako wamekaa tu. Maisha mazuri uliokuwa nayo ili yawe sawasawa ni yale ambayo hata familia yako inafurahia matunda ya maisha yako. Wengi tumejisahau, wengi tunakwenda njia zetu wenyewe, wengine tumepata viburi vya madaraka na elimu. Sikiliza, elimu yako haitakusaidia kitu chochote, elimu yako haitakupeleka mahala popote. Ndio maana leo angalia, wasomi ni wengi hata kwenye taifa letu la Tanzania. Zamani kumtafuta mtu mwenye digrii ni issue kweli, lakini sasa hivi wenye digrii ni wengi. Digrii imekuwa ni kitu cha kawaida, lakini tazama, hawana ajira, hawana kazi. Wapo, lakini si kwa sababu serikali haina ajira, ni kwa sababu watu tumeishi kwa akili zetu, tumeenenda kwa maarifa yetu, tumemwacha Mungu. Nini kinafuata? Kinachofuata ni kufungwa kwa njia na mianya ya mafanikio, na hata wale waliofanikiwa hawawezi kustawi. Nataka nikuambie, kaa sawasawa juu ya maisha yako. Sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Tengeneza njia yako ili upate kustawi. Barikiwe sana. Amen.